Gari mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ndugu wa karibu
Yep.
wa Professor Jay.
Okay.
Bwana ameweza kufunguka bwana, kuelezea kidogo kuhusiana na hali ya Professor brother.
Okay.
Huyu ni inaonekana ni mdogo wake kwa sababu anasema brother, au sio?
Yeah, brother.
Brother wake. Kwa hiyo ameweza kuongea japokuwa mwanzo taarifa kutoka kwenye familia walisema kwamba wanatafuta msemaji mmoja tu atakayekuwa anasemea kuhusiana na hali yake, lakini huyu hapa wamempigia simu na hawa ni Kraus, au sio?
Msemaji. Sawa. Hali ya Au ni Kraus.
Yeah.
Yeah.
Wamempigia simu na ameweza kufunguka. Anasema kwamba hali yake ilianza kuchange, akaenda Tegeta kwenda kucheki afya na nini.
Okay.
So alipofika pale wakamwambia bwana, hali yako kidogo si nzuri, si shwari.
Sawa.
Kwa hiyo ikabidi apumzike, wampumzishe kidogo, lakini baada ya pale wakampa transfer ya kutoka pale wakampeleka Lugalo.
Sawa. Okay. Sawa.
Lakini Lugalo pia hali ikawa si shwari, si rafiki.
Si rafiki tena.
Wakamhamisha tena pale wakampa transfer ya kuelekea Muhimbili, na walipofika Muhimbili ikabidi aende moja kwa moja wakampeleka mpaka ICU.
Sawa. Sawa.
Hii tunaita ni intensive care unit, au sio?
Sawa.
Ya chumba cha uangalizi wa hali ya juu.
Wa hali ya juu.
Unaona bwana. Kwa anasema kwamba hali yake mpaka sasa hivi kiukweli si nzuri. Kiukweli si nzuri kwa sababu anadai kwamba hata madaktari pia hawatoi lile jibu la moja kwa moja kwamba bwana vipi, lakini wanasema tu kwamba anaendelea vizuri, ana respond kwenye matibabu, lakini tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu.
Jibu ambalo linaeleweka. Sawa. Pona.
Na anasema kwamba pia ndugu wote tuko hapa hospitalini, lakini ni baadhi, yani wawili tu ambao wameshaweza kumuona mgonjwa, lakini sisi wengine tuko naye tu karibu na nini, lakini kuruhusiwa kwenda kule ni hapana, changamoto.
Ndio amechaguliwa. Sawa. Changamoto.
Kwa mpaka yule mtu ambaye labda anahitajika kufanya mahitaji hapa na pale madogo madogo na nini, kwa anakuwa anaenda kule ni wawili tu, lakini wale wengine kidogo bado hawajaruhusiwa kwenda kufanyaje, kumuona mgonjwa.
Sawa. Kwa
Lakini anasema hali yake bado haijakaa shwari, hali yake bado haijakaa poa.
Sawa.
So cha msingi ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu ili aweze kumsaidia Prof aweze kupona na arudi katika hali yake shwari kama ya mwanzo, aendelee na shughuli zake, maisha mengine aendelee.
Okay. Sawa.
Lakini kitu ambacho sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba anasema matibabu ambao wanampa kidogo kuna mapokeo kwenye mwili wake.
Okay.
Hicho ni kitu kikubwa.
Yeah, sana.
Yani kitu kikubwa kwa sababu kuna changes ambazo zinaonekana tofauti na awali ilipokuwa.
Inaonekana mwanzo alipofika. Dah, ilikuwa ni serious sana mshikaji. Lakini mpaka leo, mpaka saa hii ndugu yake katoa kauli hiyo, maelezo hayo, lakini hajasema anasumbuliwa na nini.
Hajasema anasumbuliwa na nini, kwa sababu hata pia anasema mpaka madaktari wenyewe wanashindwa kuambia kwamba bwana, jibu exactly ni lipi.
Kwa hiyo ni hili. Hatari sana. Kuna maradhi ya wanadamu, tumesema tumeambiwa maradhi.
Alafu tunamuona anasema kwamba alienda tu
Alikuwa Jumatatu ile alikuwa fresh na akasema kama vile hivi vitu kama vyetu.
najisikia so fresh, akaenda kucheck Tegeta one time, kumbe wakafika kule, wewe bwana, wewe unajua una
Hali sio hali. Sasa tuna marehemu nani Samuel kweli hivyo hivyo na yeye kwamba aliamka tu fresh nini, leo kidogo najisikia nina nguvu, acha niingie studio, lakini kuingia studio kufanya kazi hali ikabadilikia kule kule. Yaani unajua sometimes malazi tunatembea nayo, unaposema kwamba mtu anatembea
sasa unaona kama prof huyu ndugu yake anasema alienda kucheki tu kidogo, sio sure, lakini ukifika pale wewe
kucheki, najisikia kama vile siko sawa. So unajua mbona uko hivi? Yaani hali yako sio nzuri, sio rafiki. Wewe jiuze kwanza kuhamishwa. Yaani kitendo cha kuhamishwa hospitali ndio hapo inakuwa kuna utata fulani hivi kwamba kwa sisi tatizo na hatuwezi, nenda sehemu fulani.
hatuwezi, nenda Lugalo,
Na wenyewe kwa sema hapana, hapa nenda sehemu fulani.
nenda kule.
Kwa hiyo wao wanaanza kupambana kwa sababu kuna ni hospitali kubwa,
Na alipofikia kule moja kwa moja ICU.
ICU. Alafu mtu alikuwa tu ulikuwa unajua tuko fresh. Bah, maradhi tunatembea nayo sisi wanadamu jamani.
Mara
Unaweza kujiona uko poa kabisa, kumbe hujui, yani kumbe kuna sehemu hata haiko sawa kabisa, yani kuna network imeshakata ila hujui.
afu unajua maradhi sasa haya naweza nikasema bwana, inavyoonekana manake yaliongezeka alipofika hospitali, eti unaweza kumshtuka ule labda Kwa sababu kama alienda ye mwenyewe
Alikuwa yeye mwenyewe kajipeleka, sio kwamba yuko mahututi afu unajiuliza mpaka kunafikia hatua kwenda kwa ICU. Maana ni ile tu kwamba sometime labda yeye na mshtuko unapimwa labda mbona tunaona kama vile figo na tunaona ini inataka kufanya kile tunaona yaani unajikuta unaanza kuugua na kuugua sasa pale pale.
labda mshtuko sasa, labda nikwambie wewe mbona kitu fulani
Unajua hali inaanza kubadilika.
pale pale, yani hali ina change. Kwa sababu kwa maelezo hayo maana yake inaonekana tayari hali ilimkutia,
Akiwa kule. Sio ile kwamba mbona umekuwa hivi? Unajua kuona hata mtu ameumia, ulikuwa hisi chochote, akasema mbona damu? Ukisema alafu anaanza maumivu pale pale na kichwa kinaanza kuuma, damu zinazidi, yani unachanganyikiwa hivyo. Kwa unakuta naye pale alipoambiwa taarifa kwamba tumepima, tumeona hiki na hiki. Kwa hiyo kwa hapa sisi hatuwezi kufanya, nenda, alafu kwa hujui.
ulikuwa hujui
So mbona tatizo kubwa sana hili jamani. Kuna pressure inaongezeka, so nini mambo yanakuwa ni mengi. Unafika tena pale madaktari, sio kwa tatizo hili hapa inabidi kufanyia haraka haraka tukuweze kwenda kwa sehemu fulani, maana hali sio tunayoiona sio nzuri.
tayari imeanza kuchange tayari hapo, yani hapo tayari psychologically unaugua na kuugua.
Kwa hapo unaanza unaugua na kuugua kabisa yani. Sasa hadi kufikia kwa ICU maana yake ni chumba cha watu mahututi kwanza.
Lakini pia hii issue kuonesha iko serious zaidi ni pale anapo anasema kwamba ndugu haturuhusiwi kumuona hovyo hovyo, lakini pia madaktari hawatupi majibu ya kueleweka.
Majibu ya kueleweka kwamba ni hiki ndugu yenu atakaa hivi na hivi
Kwa hiyo inaonekana kuna ndugu pale, lakini pia hawatambui bado prof ana
mpaka sasa anaumwa nini. Unakuta hata wale ambao wanaruhusiwa ambao ushamuona hawajui, ila kwamba tunaendelea kumwombea na sisi tunapambana aweze kukaa sawa. Mungu amsaidie.
lakini kweli bwana, tumweke katika maombi. Tumweke katika maombi yetu jamani, tumkumbuke prof, mtu wa watu sana yule.
Yeah. Sawa?
Huyo sasa kwamba wengine mjifunze sasa, mkiona mili imetaradadi mnanenepa, mnaanza kusahau. Au ingawa sasa kwamba Mungu tenda kitu juu yake, kwa sasa kwamba da kaka pona haraka bwana. Sisi tunao kwamba sisi tunaojifunza mengi kutoka kwako, mioyo haitulie brother, Mungu akujalie.
Okay.
Hao ni watu ambao
Mashabiki
Huyo mwingine anasema kwamba, anasemaje? Tulikubaliana familia itateua mtu mpaka iteue mtu wa kuwa anatoa taarifa, ripoti kila hatua zinazokuwa zinaendelea kwa mgonjwa. Iweje tena jitokeze mtu wa karibu akijaribu kubahatisha baadhi ya mambo wakati sio kweli? Haraka zetu wa Tanzania ndio maana huwa tunapewa fake news. Vuteni subira kwanza. Ndivyo hivyo hivyo mtavuta na heri.
kwamba lakini sasa kama issue inazidi sana alafu kuna mashabiki wanataka kujua, lazima kidogo, ndio maana amejitokeza.
Kwamba yani kimya pako kimya.
Kama huyo ndugu nini na
Manake hata huyu labda amepewa go ahead, ila asiongee kwamba ni nini exactly, lakini atoe angalau mwanga kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
usivuke mipaka. Watu waweze kujua nini kinachoendelea. Kweli.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.